Mamangu hukuja anashikana na beshte yake. Mabeshte yake wanaanza kunywa hizi pombe zinaitangwa ng'ang'o, chang'aa. Anakunywa, anakunywa, sasa hapo akikunywa inakuwa ni ule beshte yake anamcontrol. So beshte hukuja anamwambia aje ako na cousin. Huyo cousin ana bibi. Bibi yake alienda. Sasa hapo ndo humwambia huniunganisha na huyo cousin yako. Huyo mtu hatakangi kukuja, anatakanga mimi niende. Na insist kina mama wamwambia akuje anikujie at least ile anakuja kunitoa kwa juu mum pia hamjui. Lakini ana insist mi niende. So hapo ndo hukuja ananiambia aje, Nyambu we enda, ukienda we enda ukae hata kama ni miezi 2. Ukikaa miezi 2, toka huko na kama 200K ukuje nayo. Alafu hiyo part wanasemanga ukuje nayo, si ati nikuje mi nijipange, nikuje niwapee. Kukuja, so unajua ile ni kama umeletewa bibi. At first hutaka kudoze na mimi namuonyesha zi. Haya, so tukikaa hivyo ndo inakujanga nini, siku moja anasema it's a must. So kwenda pale kwa room, anatoanga nguo like ako hivi zi. Si mtu hadi unaweza taka hadi akukaribia.
What's up?
Private parts anakuanga na vidonda.
Ni aje mama?
Poa.
Uko freshi? Okay. Na je, naona ukipaka zinaitwaje zile? Wanja ama ni nini?
Ah, leo nimekuja natural.
Eh?
Nimekuja nikiwa natural.
Team Natural. Lakini kidogo naona ni nini umeapply? Umeapply zinaitwaje zile za macho?
Nini?
Mascara. Mascara?
IP.
IP. Mama unakaa fiti, chocolate, good smile, macho nzuri, mtoto ana smile jamani.
Asante.
Na nakuona uko na kapini kadogo hapa. Ni kanini kale?
Ah, ni madoido tu.
Kuongeza urembo. Ushaambiwa unapendwa?
Watu wengi.
Ehe. Ikawa ni ya ukweli ama ikawa ni ya uongo?
Na mingi ni za uongo.
Mingi ni za uongo. Mtu ashai kutenda
Mara mbili zile painful.
zile painful.
Yeah.
Utakuwa ukituambia venye kulienda?
Yeah.
Mtu akikuangalia mama anaona wewe ni innocent kabisa. Wewe umepitia kashida kweli?
Ah, hiyo innocent ndio watu wanatake advantage.
Innocent inafanya watu wanakutekea advantage. Oh no. Pole sana. On Tales by Titus tunapenda mademu wasupuka. Hawa wase wangu wakikuona hivi wote, wakuwe mademu, wakuwe machali, wakuwe wamadha, wakuwe mabuda, hawa wase wote wanakupenda, alright? And jua kwamba pia machoni pake Mwenyezi Mungu unapendeza.
Yeah.
You're pretty and mtu asiai kudanganya wati oh sijini. Wewe jua unapendeza, alright?
Sawa.
And today tumekuwelcome kwenye Tales by Titus at 254. Hapa ni nyumbani, tunaongea everything, unajirelease. Ukitoka hapo unaenda home ukiwa uko healed. Umeheal ile yenye ulikuwa nayo ndani na kutoka. Alright?
Yeah.
So we hear, we listen, but we don't judge. Okay?
Okay.
So be free, be you. Sawa sawa.
Sawa.
So kwa majina kamili mimi najulikana kama Titus Lusega. Nataka kwa ule mwenye anakutazama saa hizi, a pretty girl like you. Nataka uweze kumpea jina, majina yako, mahali umezaliwa na mahali umelelewa, na behind this smile, behind this beautiful face, tupe safari ya maisha yako mama. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Cynthia Muthoni Nyambura.
Ongeza tu sauti kidogo tu.
Naitwa Cynthia Muthoni Nyambura. Mimi ni wa 2000.
Oh, millennial. Ah, not millennial. Wanaitwaje? Gen Z? And Gen Z 2000.
Yeah.
Meaning saizi umegonga
Niko almost kugonga 25.
25. 2000 mwezi wa ngapi tuone birthday kama inakaribia?
September 26.
Oh, ndio iko hapa mbele.
Yeah.
Alright, tuta celebrate pamoja.
Thanks. Kwa kugrow up sana sana nimegrow ya Mukuru kwa Njenga. Before nimegrow ya places most. Juu my mom was a single mom.
Okay. Oh.
So yeah.
Mukuru kwa Njenga. Okay. Hii sura ni ya ghetto?
Yeah.
Ai. Sura inakaa ya Karen bana.
Mi ni wa ghetto.
Wewe ni wa ghetto.
Yeah.
Tueleze life yako ukiwa mless mama ilikuwaje?
Life yangu nikiwa mdogo haikuwa rahisi juu my mama alikuwa ananifungia. Anataka ni have mabeste ama kuna mtu akinikaribia hivo. So ilikuwanga tu ile kufungiwa tu.
Shule ulisoma ukafika wapi na mlikuwa pale nyumbani familia ilikuwaje? Ilikuwa level gani? Mlikuwa matajiri ama mlikuwa wase wale wa humble?
At first nikiwa mdogo nakumbukanga my mom, hiyo time sikusuffer. My mom alikuwa poor financially. Ndo ikakuja hivyo unaona sasa the more tunaongezeka the more inakuja inakuwa hard. So after hapo ndo life ikakuwa hard. Inabidi hadi akiitwa job place fulani inabidi tunaenda wote. Yeah.
Aha. So mlikuwa mnaandamana na madhe.
Yeah, hakuwa anatuacha.
Alright mama, nataka utueleze maisha ya msichana pale ghetto kama wewe, msichana mrembo kama wewe pale ghetto, maisha ukuaje?
Maisha ya ghetto ni hard. Mostly kaa mimi, najua pale ghetto watu wengi ni anakuona tu anataka kuhave fun na wewe. Si mambo ingine. So inakuwa too hard.
So nataka utupeleke safari yako jinsi, I know you have two kids. Nataka uweze kutueleza ulijikutaje umeingia kwa mapenzi, first love wako ikawaje, mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, hadi ukajikuta tu uko kwenye streets, ilikuwaje?
Okay, first love nilipatana naye nikiwa class 7. Although hakuna kitu ilihappeningi kati yetu. So after hapo ndio nilipatana na former schoolmate. Tukiwa tulisoma naye tukiwa class 3. After tumepatana na yeye nakujanga hivyo hivyo tumejuana kimabeste, but hiyo time anaendanga hii tohara ya maboys. Ghetto unajua maboys wengi wakienda tohara, kama utaingilia bad group, hiyo ni tu itakuwa tu miujiza. So hiyo time after ameenda tohara au join Gaza Gang.
We
Yeah.
umesema kitu kwanza, ati akienda in ghetto mtu akiingia tohara.
Yeah. Ni ngumu sana utoke hapo kama hujaingia nini. Unless juu wale maboys wanaku nini, unaona wanachunganga wenzao.
Yes.
Unapata wengine wako kwa hizo magang. So unaona ile pressure ita nini.
Yes.
So hapo akajoiningi kujoin, so unaona ile moto ya first ameingia.
Yes.
So after hapo akakuwa ile ya lazima to date. Saa hizo nilikuwa nimemwambia niko na mtu. Akanionyesha yeye hatambui kama niko na mtu. So hiyo akakujanga akasema lazima to date. Na hiyo time juu ameingia hivyo, nikasikianga akona amebeba nini? Amebeba kiding
Kiding ni wacha tuweke tu gun.
gun.
Wacha tuiseme tu gun.
Yeah. So hiyo harakati akaniambia, venye nimeonyeshanga niko na msee, nika insist niko na msee, akaniambia juu huyo mtu mwenye uko na yeye ndakuja na nimmalizie. So at that point nilikanga hivi nikajiita mkutano nikasema mtu atakufa juu yangu. Nikaonanga haiwezi. So ni break up na ule msee, inabidi nimeingia relationship na huyu.
Changu vu.
Yeah.
By the time una break na ule na unaingia kwa hii relationship, ulikuwa unapenda kwa mgani kwa hawa?
The first one juu alikuwa first love.
Na ume break na ule unamwambiaje, unamwachaje, na huyu ukiingia naye mnaanzaje maisha?
Ule wa first nilimwambianga tu imeisha. Sikumpeanga reason, aka insist na reason but sikumpeanga.
Na akakubali.
Ili take time. Juu hadi after nimepata first born, bado ali insist anataka hiyo reason.
Okay, nani mlipata naye first born?
Si first love, ni huyu mwingine wa pili.
Huyu wa Gaza.
Yeah.
Okay, tupeleke kwa huyu wa Gaza sasa.
So after nimeingia relationship na yeye, nikuja, so before nakujanga, so nimekwambia at first mi nilikuwa nini mtu nafungiwa. So niko na mdogo wangu, sistangu, yeye kwa anafungiwa design, mi nilikuwa nafungiwa. Mi by 5 ilikuwa inafaa nikuwe kwa nyumba na niseme mahali nimetoka na hizo zote. But mdogo wangu msichana akiingia hadi saa 3 hakuwa anaulizwa. So mi nilikuwa hiyo nafungiwa. So hukuja mama anapata job ya kwenda asubuhi, anarudi saa 8 usiku. Hapo ndo nilitake chance, hiyo peer pressure ikanishika. Nataka kujua venye mabeste, kukuwa na mabeste, venye yukuwa, kuwa na madem mabeste hivo. At that point ndio ilikuwa 2018 ndio nilianzanga kuingianga bash zima party. Ndio nilikuwa naenda bashes. Hiyo at 18 ndio nilianzanga kutumia alcohol. Hiyo ndio nilianzanga kuweka ndovu.
Ndovu ni Chavez.
Yes, na hii Chaves ya hapa.
Ndovu ni different na Chavez?
Yeah, ndovu ni more, yeah, than Chaves.
Strong than Chavez. Na zote zinaikuwa
Ziko kwa category.
chini ya ulimi.
Yeah.
Alright.
Yeah.
At 18.
Yeah.
Na hii ni pressure kutoka kwa mabeshte.
Yeah.
Okay.
Juu umepatana na new my friends wenye hujaipata. Hapo ndio bado nilianza kuvuta bangi. Na I mean drugs, like all drugs. Hapo ndo nilianzia juu ile unataka kufeel kenye.
Wenzako wana feel.
Yeah. So after, alafu ile pressure venye nifungiwa na chungwa hiyo, so sijaipata hadi mamangu akikuja kupata na besti, hiyo inakuwa vita. Ukiwa umekaa nje na utajua boy apite tu by mistake akugote, hiyo ilikuwanga tu vita.
Yes.
Utamwambia huyo nani na mnajuana aje. So at that pressure ndio nikaanzanga hivyo drugs. So unaona hiyo peer pressure ndio I think hiyo ndio ilini waste. Ndio nikakuja nikapata mtoi.
So mtoi mwenye unapata na huyu jamaa wa Gaza.
Yeah.
Hebu tueleze life yako na huyu jamaa. Kumbuka kwamba ameingia into gangster, si ndio?
Yeah.
How was it? Na kumbuka kwamba umesema kwamba huku unampenda, lakini uliona juu unataka kurescue maisha ule mwingine asiuawe, ukaona umpende yeye.
Yeah. Yeah.
Nini ilikufanya ukakuja ukampenda na ukamzalia mtoto?
First thing haikuwa, tuwezi sema ilikuwa love. Ni ile uoga, alafu hapo bado niko teen. So hiyo uoga na alafu na imagine mtu akiuliwa juu yangu ndaishi kuwa na hiyo.
Trauma.
Yeah. So nikaonanga tu acha nikubaliwe, na unajua bado ukikaa na msee ndo unakujanga na nini namsoma hivyo. But before nipate mtoi, si hiyo time ndo nimeingilia drugs at 18 na kwenda mabashes. So unaona hapo saa watu wanaanza kunijua. Juu mimi nilikuwa nashinda kwa nyumba. So watu wanaanza kunijua maboys, unajua kawaida maboys wakiona dem mgeni, kila mtu anataka. Although nilikuwa hard, so kuna huyu boy mmoja alikuwanga anatokanga Doni. Yeye alikuwanga fuck boy. Anataka kupita na kila dem. So kuja ananijaribu nakataa. Na hiyo kukataa kukataa, siku moja hukuja ananibeba juu juu mbele ya watu area yenye tulikuwa tunaishi. Akinibeba juu juu, watu wanaona ni jokes. Kuona ni jokes, unaona ile ni kama mchezo. Ananipelekanga kwa cousin yake, which iko far sana na mahali tulikuwa naishi. Peleka cousin yake, hapo ndio the worst you happen. Juu after nimepata na huyu Gaza, hatukuwahi naye kitu, bado nilikuwa virgin at 18.
Huyu Gaza huku umempeanga mzigo. Sasa huyu jamaa amekuinua juu juu, amekupeleka mpaka hapa hivi,
Kwa cousin yake. After tumefika kwa cousin yake, of force. So the baddest thing ni ati of force. After amemaliza cousin yake pia ana join.
and you're still virgin, remember?
Yeah.
Wote wanakudandia.
Yeah.
Pole.
So, Asante. So lakini Mungu ni mzuri juu sikupatanga ball hapo.
Okay. Izime hivyo sasa ndio tuendelee. Naam. So ni mchana. Wote wamekupitia wote wawili. Are they using protection?
No.
Kavu kavu. Mama, ulitoka pale, how were you feeling?
Nilikuwa na feel nimejichukia. Juu si hivyo nilikuwa na expect. Juu kaa nimekaa hivyo for 18 years bila nini kukua nini na mtu. Alafu sivyo nilikuwa na expect. But this si venye demu yoyote anaweza expect. Mtu ni hivyo tu hujai expect. Inakuanga mtu wako ule mwenye yenyewe umeamua. But hiyo ilikuwa different.
Wakati ulienda home, uliambia madhe nimepitia hii na hii?
Zee, mamangu alikuwa mkali. Kama mamangu alikuwa anataka kuniona na mabeste, ningemwanzia aje.
Yeah, sure. So ulikaa na hii kitu ukanyamaza?
Nilikaa nayo, so nilifunguka juzi.
Ukisema kufunguka juzi ndio hii yenye umetuambia kwa show, the other show I saw you,
Yeah.
ni kitu umekuanga nayo.
Yeah, imekuwa nayo ikiniuma, which na ile pain nakuanga nayo na wishingi tu naweza pata na huyo mtu. Na nini, although na wishingi naweza mpata nimfanye bad, which siwezi taka bado kufanya mtu bad.
Na hako mnakutananga?
Haa, kazini yake pekee.
Kazini yake ukimwona una feeling aje?
Pain.
Ulienda kufanyiwa check up, maybe ulijipeleka hosi kidogo kuambia mtu akuangalie?
Singeenda. Juu ile time unaona bado nilikuwa nimefungiwa, bado niko ile shy, muoga, siko open na watu, sijafunzwa kuwa open na watu. So ilibidi tu nimenyamazia.
Now, your boyfriend, the Gaza guy, alijua chenye kimekuhapenia?
Hajaijua.
We. Okay. So karudi home now. Mtoto wako wa kwanza ulikuja kupata aje?
Mtoto wangu kwanza after hiyo scene nilikaa miezi kadhaa. Nikakuja nikapata ball. Nayo ilikuwanga tulikuwa naenda kwa huyu boy. Ilikujanga nikakuwa unaona saa from holy girl na nilikuwa nikakujanga hadi nikaform a group
Bad girl.
of girls. Ile tunaenda mabashes, tunalewa, tunatumia hivyo madrugs, hivyo.
Mlikuwa group ya watu wangapi?
Tulikuwa watu watano and I was the leader.
So as a leader, what are you doing? What are you planning?
Sasa ni mimi unaona saa naye huyu mtu wangu huyu Gaza alikuwa naye na mabeste. So ni ile tunachukuana tunaenda kwa mtu wangu. Mtu wangu si ako na mabeste, pia wanakuwa hapo wako na pia watu wao. So ilikuwa kuna tukaenda huko ni mabangi tu, bangi tutavuta. Tukimaliza ni hivyo. Tunaenda home.
So in this process ndio ulikuja ukapata mtoto wako
Nikakuja nikapatanga ball.
na huyu jamaa. So wakati ulipata mtoi, ilikuwaje safari ya kupata mtoto wa kwanza? Mama alijua sasa tupeleka, because mom, remember that mom ni mkali, na hapa umepata ball, na hii ball si kwamba umeoleka, bado unarudi kwake.
Ni mkali. Yeah. So ile at first after nimejishuku, nienda namuuliza tu ka jokes, namuuliza na nikuulize nikapata ball unaweza fanya? Ananiambia tu hakuna. Hapo najijazia tu hapa ni mimi na mimba yangu. So after tumekaa siku kaa 4, ndio kuja ananiuliza, by the way, ile swali uliniuliza ulikuwa unamaanisha? Nikamwambia kuna vile najisikia nikaa niko na, naambia sawa, we on Thursday tutaenda tufanye nini? Tupime, nitakujia. Uzuri alikuwa anajua hadi kwetu. So nikujia, tunaenda tunapima.
Na anakubali. But kukubali anakuanga akiniambia nitoke home niende kwake. Anamwonyesha zi. Hata kama mamangu ni mkali, siwezi toka tu hivi, hujaenda hujakuja na mzazi wako. So after hapo tuka naka, alafu the kitu iko, mamangu alikujanga kujua ball ikiwa na 6 months. Nikiwa tu under her roof. Juu nilificha, nilificha kabisa. Juu hadi amejaribu, amenipima mara mbili. Kama akipata hakuna.
Madhe.
Yeah.
Sasa hapa amejua uko nayo.
Alikuwa anashuku hapo.
Alikuwa anashuku wakati alijua.
Yeah. Hapa akishuku, at first alishuku, akabuyingi pregnancy kit. Akakujanga akaniambia makojo ya 5 anaitaka. Mi namshangaa sistangu mdogo. Namwambia aje fanya aje susu hapa. Kama mamangu amedozi. Kisusu siniuletea mama makojo, akipima anapata hakuna. Haya tukakaa tukakaa ikiwa na sasa 5 months hapo and a half. Akabuy ingine tena. Akaniambia azi. Alafu unaona so ukiwa na mimba kuna zile moods change. Nilikuwa na brother yangu mdogo, so kuna vile hatuingiani. So hapo ndio mamangu anaonanga hapana. Alafu hapo saa mama huko ameacha job. So unaona hapa na ako close na mimi sana. So anaona changes zangu. Ati hiyo ndio enda na buy kit tena, ananiambia ni mlete makojo tena. Hapo ni huamsha brother yangu mdogo. Mwambia susu hapa. Kisusu anapima anapata hakuna. Sasa ile ndio hukuja nashindwa ai rada. Ndio nitumia sistangu mkubwa ajaribu kuniingiza box nimwambie kama niko na ball na kama niko nayo ni ya nani. So hapo ndio hukuja na kuwa msoft. Ile ukali nilikuwa na expect akipata niko na ball atanipiga niue. Hukuja na kuwa msoft. Ndio hukuja ananiambia au tumadi wa mama area niwaambie ball ni ya nani. Juu already ashajijaza. So ile harakati nimekataa kabisa kumwambia. Niambianga tuende soko. Tukienda soko, anaendanga tunaenda ananibuyia jacket, alafu tunaenda kwa nguo za newborns. Anachagua kale ka apron na ka white, ananiambia shika, na ananiambia na Kikuyu, uthi uhure uige. Hapo najua bas, amejua.
Amejua iko.
Yeah. But hiyo sio nini nilikuwa na expect, nilikuwa na expect atajua alafu akuwe mkali. But amejua akakuwa msoft. Yeah.
Wow. So ikawa ni safari yako, ameshajua uko na ball, akakubali ukazalia home.
Yeah. Na alikubali juu sikuwahi msumbua. Niyo nikigrow kuitwa makesi nini, sikuwahi msumbua.
So ulipata tu in a correct time at 18, eh?
Yeah, na akaniambia hapo ndio uniambia yenyewe mi nimejaribu, kaa nimejikanyanga, nimepata ball at 18. Kuna wenye hupata na 16, 14 huko. So hapo hivyo akanikubali.
Did you regret?
No.
Jamaa na yeye?
Jamaa na after mama amejua, akaniulizanga boy amekubali, nikamwambia boy amekubali hadi anakujanga daily kuniona. Hivyo akaniuliza unajua kwao, nikamwambia najua mamake. So nimpeleka kwa mamake. Wanaongea, kumbe boy na yeye alikuwa ameambianga anauliza mamake maswali, mamake pia alikuwa amemshuku ni kama niko na dem ameweka ball. So hapo mamake anakuwa wanapatananga na mamangu anamwambia hey, hadi nilikuwa nangojaga, hadi nilikuwa natafuta msichana mwenye amebebea kijana wangu nini mimba. So hapo inakuwa nimekubalika pande zote.
But pande zote.
Yeah. So after kubalika ikakuwa juu boy bado alikuwa shule, ange provide. Although alikuwa anaenda shule na provide ile kidogo amepata. So tukakaa, nikakaa kwetu bado mama akinilinda. Hadi time nilikujanga nikapata mtoi. Pata mtoi nikakaa like one month kwetu, mama kijana akanikujia.
Kunikujia tukaenda kwake. Kwenda kwake bado si kukuwa kurahisi. Juu unaona pale ni different. So after kijana ameona kuna venye ni kama kuna venye nafinyiliwa. Akakujanga na bado ako shule, akakujanga akanichukua akanipeleka kwake. So hiyo kwake hapo naweza sema nasemanga ndoa yangu huko kwake, my first hiyo ndoa ilikuwa ya 3 weeks. 3 weeks, yeah. 3 weeks 5 days. Juu nilienda nikakaa na hivyo, nikakaa, kumbe alikuwa na msupa mwingine. Huyo msupa hadi nilikuwa napatana nao, hadi ananiambiaje salimia huyu, huyu anaitwa, huyu ni Quincy, na anaambia Quincy huyu ndio mama. Na nawapatana nao kama wameshikana mikono. Nawapita tu, juu siwezi fanya kitu, inabidi tu nimewapita na hiyo kitu ibaki tu imeniuma mimi mwenyewe. Na naenda tu mahali nilikuwa naenda.
Na umembebea mtoto wake.
Yeah, na niko na mtoi saa hizo.
So 3 weeks ukatoka.
Ikaenda hivyo ikafikia mahali hadi anamleta kwa nyumba. Na tuko na mtoto mdogo. Namleta kwa nyumba hivyo, saa kazini yake ndio huwapata. Anapigia mama ya kijana, namwambia hebu kuja home. Sasa kwenda si ndio hadi mamake ukasirika. Hapo anamwambia kuanzia leo wewe si kijana wangu, hivyo hivyo inaishia hapo. So after hapo nikakaanga hivi nikaona kama amefika ananiletea msupa kwa nyumba na niko na mtoi. So acha tu niondoke. Katokanga na mtoi wangu akiwa na miezi 2. Nikaondoka, nikarudi kwetu. Sasa kurudi kwetu nimelea mtoto, nimemlea na mamangu. Nimemlea nikiwa peke yangu bila usaidizi ya kutoka kwa baba. Nimemlea hivyo, although pia kukaa home haikuwa rahisi. Juu ukikaa home kama huyuko job, we ni kitu mbaya. Ukikaa huko kama huprovide kitu mbaya. Ukisinini hivi utashinda umeimbiwa, ulisaidiwa, umefanyiwa nini nini. Hivyo. So ikakuwa hard. So hapo ndo nilikujanga tena nikarudia bangi sana. Na hiyo time nilikuwa sana navuta bangi ile kupunguza stress ama nisifikirie. Juu mamangu naye alikuwa na akikuja tu hivi napata tu ameanza kunitusi. Mimi hadi alikuwa ananitusingi maneno ingine inabaki ikiniumiza for long. Namwambia mum, si ufanyaje, si unipige tu once bila kunitusi. Juu utanipiga iishe tu saa iishe. But ukinitusi hizo maneno zina
Na stick.
yeah. So hapo nikaanzanga kuvuta bangi saa kwa sana, nikipata stress bangi, stress bangi. After hapo hadi ilikuwa inafikia place nakaa hivi nasema ama niende nijiue. Juu tulikuwa karibu na kware, tunaishi na kware. Nakaa hivi nasema niende nijirushe hiyo kware nisahaulike. Nakaa hivi nasema ah, huyu mtu atabaki akiteseka. Nasema ama niende nijirushe tukiwa na mtoi wangu. Naona before mtoto akufe enyewe atakuwa ameteseka kunywa hiyo maji. So ilikuwa inabidi tu napambana. So hapo hivyo nikiwa kwetu ilikuwa inabidi siku ya maji ikikuja nachotea mama maji. Nachota maji kutoka place far. Mtungi moja unalipwa 10 bob. Sasa utachota mitungi kaa 30 ama 20 ama 15. Ndio at least to provide hadi home. Ndio mama aache hizo maneno anakutupia. So nimemanage hivyo, nimemanage. After hapo, although hata kama mama alikuwa mharsh, amenisaidia kulea mtoi. Yeah, amenisaidia kulea mtoi. So after hapo ndo ilikuja mtoi wangu akiwa na 3 years. Ndio mamangu hukuja anashikana na beshte yake. Beshte yake wanaanza kunywa hizi pombe zinaitangwa ng'ang'o, chang'aa. Anakunywa, anakunywa, sasa hapo akikunywa inakuwa ni kama ule beshte yake anamcontrol. So beshte hukuja anamwambia aje ako na cousin. Huyo cousin ana bibi. Bibi yake alienda. Sasa hapo ndo humwambia, huniunganisha na huyo cousin yako.
Huyo mtu hatakangi kukuja, anatakanga mimi niende. Na insist kina mama wamwambia akuje anikujie, at least ile anakuja kunitoa kwa juu mum pia hamjui. Lakini ana insist mi niende. So hapo ndo hukuja ananiambiaje, Nyambu we enda, ukienda we enda ukae hata kama ni miezi 2. Ukikaa miezi 2, toka huko na kama 200K ukuje nayo. Alafu hiyo part wanasemanga ukuje nayo, si ati nikuje mi nijipange, nikuje niwape.
Kwani alikuwa anajua ako na do?
Yeah, sasa ni cousin yake anaambia mama.
Okay.
So inakuanga ati juu kuna msupa mwingine anakuanga ameenda huko akatokanga na 200K. So anataka pia mi niende nifanye the same.
Nikaa kuiba.
Yeah, nikaa niende, hiyo ni kama niende nijiuze bado nitoke na do.
Okay. So yeye anakuuza in short.
Yeah.
Huyu ni mama.
Yeah, ana insist sana niende.
Hii yote amekuambia ni mama anakuambia sasa mmekaa chini.
Yeah, tu mama ameniambia.
Okay.
Na aka insist sana hadi nikafulishwa nguo, nikapack, kangoja fare itumwe. Huyu msee alikuwa Nakuru. So kuenda hivyo, alikuwa poa, alikuwa poa. Si mtu alikuwa anateseka, alikuwa na kila kitu. Si msee alikuwa anateseka, alikuwa na kila kitu. But unaona saa ile ungumu, hujaifanya vitu kaa hizo. Alafu umeenda pale si kupenda, but ni ile kupushiwa. Alafu nienda na mtoi wangu, huyu first born. Juu yeye ndio nilikuwa naye. After nimeenda pale, kulikuwa sawa. Juu ni mtu amejijengea ako na, yaani mtu amejipanga kabisa. So naendanga hapo. Kwenda hiyo siku simpatangi, ni welcomiwa na nini, workers. So akisha ni welcome, na nipelekangwa guest, nakaa huko, mwenyewe anakujanga usiku. Kukuja, so unajua ile ni kama umeletewa bibi. At first hutaka kudoze na mimi namuonyesha zi. Haya, so unaona ile, so unasikianga ile unawelcomiwa siku 3 ukiwa mgeni, siku 2 ya tatu wewe ni mwenyeji. So after nimekaa kando ikakuanga ni kama ni must niende naye.
Huyu mtu ni wa miaka ngapi?
Alikuwa ni mtu mkubwa, alikuwa mkubwa, sikujua, hadi sikutoka nimejua ni miaka ngapi.
Lakini alikuwa mzee mzee kiasi.
Yeah. Si,
Pesa meaning alikuwa amelipa pesa kule ama?
also, sasa unajua kuna hii yenye anatumia mathe hii kidogo kidogo hii.
So wewe umetumwa ni kama umeenda umuuzie mwili, umuridhishe.
Yeah. Alafu nikae kae hivyo, nitoke, si nitoke kaa nimemwibia.
Aha.
So tukikaa hivyo ndo inakujanga nini, siku moja nasema it's a must. So kwenda pale kwa room, anatoanga nguo like ako hivi, si mtu hadi unaweza taka hadi akukaribia.
What's up?
Private parts anakuanga na vidonda. Like hadi sijui ni aina gani but anakuanga hivyo. Sa mi after kuona hivyo naonanga hapana. Natokanga nje. Toka nje naendanga napata soja.
Mtu huyu ako wapi saa hiyo?
Mtu yako kwa guest room.
Si kwake kwa nyumba, mmeenda guest, lakini kuna guest room.
Ni nyumba, yeah.
Okay.
Ni ile room ya wageni. Haya, so naendanga napata watchman na nimwambia, watchman ananiambia hiyo ni kawaida, juu mademu wengi wanakujanga kama wamefanya nini? Wameenda. Wanakujanga wanakaa kiasi wanaenda. So after hapo hivyo ikakuwa, hiyo ni ngumu haiwezi kuwa. Sa nienda najifungia after nimekataa, sa akitoka naambianga aje soja asikubali nitoke juu naona saa lazima aende mboka zake. Na kwa nisitoke.
Sa nienda naambia soja acha niende hivi, naenda nini? Naenda walk kama duka. Sa kutoka hapo ndo nienda police station.
Unatoka na mtoi wako.
Ah ah, mtoi sa unaona nikitoka na mtoi atakuwa suspicious.
Watajua.
So nitoka pekee. Naenda police station. Hapo na report. Hapo ndio niseme watu wanisaidie nitoke na mtoi wangu nawaambia situation venye iko. Sa tunaendanga inakuwa siwezi chukua mtoto ama siwezi chukua kitu huko kama hayuko.
Hayuko.
Sa inabidi amepigiwa simu. Sa kupigiwa simu ndio huyu kuja mi natoka na mtoto wangu na nalipiwa fare. Narudi Nairobi. Sa kurudi Nairobi, naona saa hiyo ni kama umeharibu mboka.
Deal imefail.
Yeah. Mokoro naye obvious amejaa kujamia. So nakujanga kuna boy tupatana na yeye. Ananisukanga naona instead nirudi pale kwa mom na sha nini, so acha nijaribu huyu. Sa hapo ndo niingia kwa second. Hiyo, yeah.
Marriage.
Kuingia hapo tuna push, tuna push, tuna pushingi 2 years. Ndo na, yeah.
Sasa hiyo unaishi kwake. Umeoleka.
Tuna push juu pale umekosa otherwise huwezi rudi kwenyu. Huyu mtu amekusuka humpendi, but ni ile situation venye iko.
Yes. Unatafuta tu.
So ikabidi
Alikuwa accept na mtoi lakini.
yeah.
Okay.
So ikabidi nimefanya nini? Nimetulia hapo. So kutulia hapo, although pia hakukuwa kurahisi. Juu ni ule msee nimetulia hapo but heartbreaks zilikuwa mingi. Anapigiwa hadi na wamama simu. Atoke aende, anaenda, akirudi. Unaona saa ile madharau, kuna ile bado madharau. Sa inakujanga hivyo, ile tumekaa 2 years, napata ball ya second. Pata ball ya second tumekaa, alikuwa anafanya kazi ya rangi. So ikafikianga place ananiambia naenda night shift. Na ni kazi ya rangi. Mi namwamini juu ni ile na sifikiria naeza fanya ujinga yoyote nje. So kumwamini ndio after nimekaa, nimekaa, nimekuja nikazaa mtoi. Mtoi akiwa na 1 month hapo na nusu. Ndio nikuja nagundua kumbe anakuanga ameweka mama. Amewekwa na ako na mamas. Na ni area moja, mamas mtu mwenye anatuona hadi tukienda duka. So hapo hivyo, at first mabeste zangu wanakujanga wananiambia, "Nyambu, nimepatana jana usiku na mtu wako akiwa ameshikana na mama mkono." Mza mama, naambia mama mkubwa hivi hadi anakaa kama mamake ako na dread. Hey, naona hapana, naona hao mabeste ni kama wanataka kuniharibia boma. Kukaa kiasi beste wa pili pia akakujanga akaniambia the same thing. Leo nimepatana na yeye akiwa tu na the same subscription nilipewa na wa kwanza. Nakaa hivi but nasema acha nivumilie. Sa inaendanga hivyo inafikia hadi saa kuna ile saa kuanza kumuuliza inakuwa ni vita. Nikimuuliza inakuwa ni vita na anapiga simu hapo anaulizia anauliza huyo mama watoto wako sawa, wamepona, dawa inatakikana pesa ngapi? Saa hizo mimi mwenyewe sijakula, hajui mtoi kama ako na pampers ama kuna kitu iko kwa nyumba. So hapo dharau ikaanza. Tumekaa, nikakaa, najiambia tu wacha nivumilie, hii ni hali ya nini? Ya ndoa. After nimekaa hivyo ndo nilikujanga nikaona he, mtoto wangu ni kijana. Na kuna ugonjwa inaitwa chira. Si hapa sitavumilia. Hapa ni nivumilie nipoteze mtoto. So hapo ndo after hiyo mama alikuja, by the way after nimetokanga huko nikakaa kwa hii ndoa ya pili, mama alikujanga aka accept. Tukakuwa in good terms. So unaona, so nika hivi nampigia namwambia, hey, mi mum niko hali mbaya. Mum the following day hukuja asubuhi. Juu msee aujaribu kunipiga nikiwa na mtoi wa mwezi na nusu. Kaa nimembeba. Naendanga kunirusha kofi na miss mbele ya watu.
Na saa hizo ni mimi wa CS, bado si kidonda haijapona. So after hapo hivyo ndio naonanga hii hapana, imezidi. Juu ni mahali hadi tukiwa kwa nyumba ni vita. Nimuulize tu huyu ni nani? Hiyo ni vita. Alikuwa ananipiga hiyo na saa ni ile ananipiga na nyamazia hadi watu wa plot wajui. So ikakaa hivyo hadi akakuanga saa halali kwa nyumba totally, anaenda anakuja siku yenye anajisikia, hataki kujua kama mtoto ako na pampers, kama mi nimekula nini hivyo. So na nini tunaendanga hivyo, naambia mum zii, hii nayo sitavumilia. Mama hukuja, tunaenda kwa chief. Kwa chief anaulizwa kaa atatake, anasema yeye hataki bibi na hataki mtoi. So hapo si ameturuka wote. Chief anamuulizanga reason, anasema hana reason. But yeye hataki bibi for now. So after hapo mum ndo husema juu wenyewe mi ni mtoto wake na huyu ni mjukuu, hatatuacha. So unasikia after amesikianga hivyo nyumba inakuanga na deni ya 10K. Juu unaona alikuwa anaenda job but halipi. Ako na mamas anashughulikia. So hadi nikaa tu miujiza juu caretaker ananiambianga aje, juu tumekaa na wewe poa, we fanya aje, we beba tu kenye itasaidia mtoi. Hiyo deni nimemaliza hivyo. Hapo ndio tunabeba, tunauzanga zingine, ndio nipate fare kubebesha manguo hivyo kwenda ushago. Ndio ushago nakaa 8 months, naitwa tena huku job. Huku after nini naitangwa job. Kwenda mi vile unaniona hivi nimejaribu makanga. Kuingia makanga, saa shida ilitokea ati dereva anataka nidoze na yeye, ndio nikuwe makanga wake. Nikuwe ni kaa mi ni bibi yake. Nikamwonyesha zii. Mi sijakuja kwa bibi.
Ulikuwa unafanya route gani?
Hapa Kani.
Mm.
Kani. So nikamwambia haiwezi kuwa. So hapo niwacha. Najaribu kupiga nini huko naona maisha imekuwa ngumu, narudi tena ushago. Kurudi ushago ndio niuka hivi best yangu ananiita ananiambia aje, Nyambu kuna kazi ya Surebet. Namuuliza uko sure ni Surebet nikikuja na watoi wangu itanini? Alafu saa nikiwa ushago, so unaona ukiwa ushago wewe ni kama mzigo kwa mkoro. So kuna hao wenye wameolewa. So inakuwa wewe hurespectiwi kama mwenye ameolewa.
Oh, yes. Mhm.
So inafikia mahali hadi unasikia ati we tunakulishianga watoi, tunakulelea watoi na una, niko like hadi nauliza mi ile time nilikuwa nayo, nilikuwa na nini hivyo. So ifikia hadi mahali mamangu anashikana na sistangu, the small one.
Mhm.
Wanajaribu hadi kunivamia. Na hapo mamangu ndiye anasemanga hanitaki na nibebane na mizigo zangu. Mizigo zangu ni mimi na watoi wangu, nimuondokee. So hapo ni kama mamako amekukana. Unaona, ilikuwa painful sana, tena sana. Juu hiyo kitu ilinikula for months. Hadi mabesti ndio walikuwa wananiambia tu nisahau hiyo story na nimsamehe. So nikakujanga, nikiwa ushago ndio huyo besti yangu akaniambia ni, sasa nikiwa hapo ndio niambiange nikiwa ushago. So hapo niuza kitanda yangu ni yenye nilikuwa nimeenda nayo ushago, ndio napata fare ya kubeba watoto wangu na kuja kujikombolea nyumba tao huku Nairobi. So nakujanga najikombolea nyumba. Ndio naulizanga besti yangu after nimekuja kazi ni gani. Niambia kazi tutakuwa tunaenda na huku hivyo nimekusahau venye kunaitwa ati tunaenda usiku tuna kamuuliza hiyo ni kazi gani? Kaniambia hiyo ni kazi ya prostitution. Sasa after hivyo ndio nini? Niko at first juu ile desperate nikaonanga si mbaya. But ikakuja hivyo ndio saa beste mwingine huyu mwingine akalalisha, so beste mwingine akakuja akanipelekanga tao, club inaitwa Club Eureka. But
Sasa hiyo watoi nao unaachia nani?
watoi inabidi nimeachia huyo beste yangu mwingine.
Namwachia ndio niende nitafute at least do juu nyumba ni unaona niko nyumba lazima ilipwe. Nyumba lazima ilipwe, watu lazima ni huyu mdogo ni wa pampers, so inabidi enyewe nime so ni huenda nenda hadi ananionyesha kuko hivi, yeah, but ni huenda tu naenda tu natulia juu sitaki mambo mob.
Sasa Eureka.
Tulia, kuna wazae kuja naambia niwajoin kwa meza yao.
Sasa hiyo umevaaje? Sexo.
Nilikuwa nimevaa tu ni chini ni palazzo iko baggy, saa hapa juu iko open, open hapa juu. So kukaa nini, kukaa hapo wakaniitanga tukakaa hapo tukakunywa nao, hawakuwa na mambo mob. Kunywa nao uniachia punch.
Hiyo ni introduction.
Yeah, punch. Niambia juu ya ku maintain na nimekaa nao tumeelewa nao, ananiachia punch. Sa kuanzia hapo ndio beste, kuna beste hukuja. Si beste, mtu hukuja. Kuja ananiambia hadi bei ni, naona hii kazi siwezi. Naona hapana. Roho inakataa. Na mi, yeah, roho inakataa kabisa.
Now that is the first day.
Na mi roho ikikataa sijui kuforce. Ikikataanga nakubaliananga nayo. Nikaona mi niwaambia tu huyo dem, mi nimeshindwa, acha tu niende home. Hapo ndo ilinishinda hiyo kazi ya prostitution. Nikaona hiyo haiwezi. So ndo niliamuanga, mtu akiwa na nguo namfulia. Mtu akinitaka nimpangie nyumba nini hizo kibarua ndogo ndogo, nampangia utu tu club tudogo nikiitwa squad, naenda nauzia mtu napata hiyo 200 yangu. Na hivyo ndo nilimanage na mtoi.
And that is how you're surviving?
Yeah.
Oh no. Pole. At a very young age with haya yote.
Asante.
Yeah, that's why we started, and then I said, behind this smile, behind the pretty face, we have a lot. And pole sana kwa safari nzito. Mtu anaweza kuwa kuona una smile, unacheka, but what you've gone through, mama, it's heavy.
Asante.
And on Tales by Titus, we usually say, we listen, we hear, but we don't judge, okay? Imekuhapenia. Now, what are you thinking of your kids?
Nataka tu bright future. Juu for now kitu na aim ni nipate job ama nieke biashara yangu. At least watoto wangu wakae tu life smart. Hata kaa itakuwa better, but kwa hapo at least wakosi.
Unaonanga ukitaka watoto wako wakae life fiti yenye wewe kuwaika.
So yeah. Hao ndo wametuma nikuwe till now na survive na najieka moyo juu yao.
Nini nakupeanga hope watoto wako?
Watoi wangu. Juu hadi sikuangi ashamed kusema niko na watoi wawili.
Yeah,
Sikuangi ashamed. Kila mahali naambianga hadi watu niko na watoi wawili, wananiambia zii, sina watoto.
you're a pretty mom. Maybe to young ladies who are watching you now, na wanafeel wana give up, imefika mwisho. What do you have for them?
Mostly naweza sema young mothers.
Yes, young mothers, yeah.
Young mothers. Waangalie tu watoi wao na wanini, wajipe moyo. Juu hao ndo wamekuwa ni wametuma, watoto wangu ndo wametuma hadi nifike hapa mahali niko. Hiyo hope juu ningekuwa nime lose hope, sasa ningekuwa hadi maybe might. Ningekuwa nisha commit suicide. But nilikuwa nafikirianga hiyo suicide, naona hapana, watoto wangu watabaki wanateseka.
Yeah, true.
Fikiria hiyo suicide, naona kama mi nateswa hivi, saa watoto wangu si ndio watateswa zaidi. Naona acha basi ni keep up. Ndio at least wasiteseke.
Wewe unafikirianga kuoleka tena? Like now?
Kulingana na hardship zenye nimepata na hiyo heartbreaks. Sahii hiyo iko kwa mind. Maybe later itakuwa. Sahii kitu iko kwa mind ni to focus na my life na venye watoi wangu watakaa poa na job.
So as we speak now, wewe una feeling ya kufanya nini?
Oh,
Uache kufanyia watu hizo nini zenye unawafanyia kwenda kwa vilabu, because I know tena kitaumana ushtukie umesukuma umerudi pale kwa street. It's very easy if you don't take care of yourself, it's very easy.
yeah.
But what I like is that you listen to your heart. Wewe una feeling kufanya nini wewe mwenyewe ndio hao watoto wakule?
Nini, kuna time nini huyu first born wangu nimemlea na kazi ya kuuza nguo. Nilikuwa nimejiwekeanga biashara ya kuuza tights na tops, nilikuwa naendea Gikomba. So hiyo ndio kazi nakuanga more experience na juu hiyo nimejifanyia najua tamu yake.
Ni up and downs yake.
Yeah. So na sahii venye iko kwa mind yangu, nilikuwa nafikiria juu siku hizi nguo haziendi sana, naeza tafuta base nieke nguo, alafu trolley ya mayai juu mayai na smokie zinaenda sana. Nguo isiponipatia do, smokie inanipea do.
Smoky na kupea do.
Yeah.
Are you promising me ukipata trolley utasimamisha mahali?
Yeah.
Are you promising me mtu akikushika mkono nguo tutaziona zikiwa mahali zinauzwa?
Yeah.
Are you feeling like in future unaona ukiwa one of the biggest woman ambao wanafanya biashara? Are you seeing yourself in that?
Kabisa. Kabisa.
Because for me I'm seeing unaweza kuwa na hiyo uwezo because ushajua kujitegemea, ushajua kujituma.
Yeah. Mhm. Mm.
Alright? I'm sorry hukuweza kupata uwezo wa kuweza kusoma zaidi, but what I trust, skills bado zinaweza fanya kazi.
Mhm.
So saizi pia ukapata hata skill pia kidogo, maybe upate mtu anataka kufunza kitu fulani, maybe anataka kuupgrade kitu fulani, fanya. Kama ni driving, fanya. So umefanya umakanga, kama ni driving pia ongezea tu skill tungine tudogo tudogo.
Mm.
You never know who is watching your show, who is watching your story, right?
Yeah. Yeah.
So you promising me ukipata trolley ya mayai utaweka mayai pale na smoky, tutakuja tukule.
Yeah, promise.
Nataka utupromise pia, umesema biashara ya mtumba kiasi, tukinini kidogo tutakupata kwa nyumba, umeandalia watoto 1 2 3, at least unapata something kidogo ukisaidia watoto wako.
Mhm.
I'll be happy to see you ukiwa na smile again, having your own job, okay?
Yeah.
Me with my people on Tales by Titus 254 tunakupenda, and on behalf of my team nasema sorry kwa yale yote ambayo umepitia ndani.
Thank you.
Sawa sawa, na usikufe moyo jinsi umesema kwamba watoto wako wanakupea hope, jitume, Mungu hataikunyima.
Amen.
And today on Tales by Titus niko sure kwamba kuna mtu amependezwa na hadithi yako, kuna mtu atakushika mkono. Nataka turudi kwa hiyo kitu umekalia, tukiweza kuambia watu asante kwa yale ambayo wamefanya. I know you have done a story somewhere and again today you've come to open today hapa kwa show yetu. I know my people will support you. Na wakikusupport, jinsi umekuwa ukijituma na watoto wako, hujai waacha, hujai jirusha, hujai jifanyia anything. I know you're going to stand strong for your kids, okay?
Yes.
Na asante sana kuweza kukubali kushare story yako na sisi leo. Mungu akusaidie, Mungu azidi kukupea nguvu za kutafutia watoto wako, Mungu azidi kukupea afya nzuri, and I know with God everything is possible, right?
Yes.
So nataka uko na simu?
Yes.
Nataka utupe nambari yako ya simu.
Namba yangu ni 07 19 825 921.
Rudia tena.
0719 825 921.
Nasema majini italeta nani?
Cynthia Nyambura Muthoni.
Cynthia Nyambura
Sana sana inaletanga Cynthia Muthoni.
Cynthia Muthoni.
Yeah.
Thank you so much mama kwa kukubali kushare story yako na sisi, alright?
Yeah. Thanks.
Yes, ndio hiyo imekuwa story yake, si mwingine bali ni Nyambu. Imekuwa story ambayo ni nzito kwa kweli. Ukimwangalia ni msichana mrembo, msichana ambaye anacheka kila wakati, lakini kwenye mgongo ameyabeba mambo mengi, alright? Na story yake umeweza kuisikia kwamba hajawahi kubali kuacha watoto wake, licha kwamba wale ambao walimzalisha walimkataa, walimreject. Yeye alisema kwamba since ameleta watoto duniani hatawaacha. Amepitia majaribu kadhaa kwenye maisha yake, lakini hajawahi give up na wale watoto wake, right? Na pia umeweza kusikia kwamba wazazi Mzazi alimfanyia kitu ambacho mpaka wa sasa sometimes yeye hushtuka, lakini ameniambia kwamba alimsamehe mzazi na ako sawa, right? Kumbuka kwamba mzazi ni mzazi, akuwe ako na upungufu fulani, tabakia kuwa mzazi, alright? So nambari yake ya simu ameweza kutupea ndio hii hapa, nimeiweka. So kama uko na uwezo, nataka tuweze kusimama na yeye. Umeweza kusikia akisema kwamba anatamani kwamba awe na ile troli ambayo ni ya mayai ikuwe ndani na smoky. At the same time hapo kando akiwa na kabotik kidogo kakuweka nguo, anauza tu viatu tu watoto, auze tu rompers kidogo, zile ambazo ni skin tight za watoto, kwa vizuri tena sana. And I know this one, mtu mmoja tu kwenye Tales Family, niko sure sisi Mungu ametubariki, and I know very well tunaweza mshika mkono na tuweze kusimama naye. Na next nikikuja hapa nitakuwa nawaletea follow up yake, tukionyesha jinsi ameweza kupata kale katroli akiingia pale kazini akiwa na ile kazi yake ya manguo pia akiweza kuuzia watu, itakuwa vizuri, manake vijana kama hawa ni sisi tupo kuweza kuwasaidia, ni mimi na wewe tuwashike mkono tuweze kuwainua, manake lengo letu kuu kwenye Tales by Titus 254 ni kutransform maisha na kutengenezea mtu maisha ikuwe nzuri, alright? So nasema asanti sana kuweza kuvumilia kuiwatch story yake kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Leo hii story yake Nyambu tumeweza kuifikia tamati. Make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, alafu story kama hii unaishare iweze kufikia watu wengi. Tukutane kwenye next episode. Kwa heri.